Sasa nikauliza ni nini? Ati ni mtu amelala hapo. Nikawauliza tena, hiyo kitu mnaona ni nini? Ati ni mtu amelala hapa, huyu ameaga. Mtu mmoja tu akaniambia hivyo, ni nini amefanya? Nikafika hapo na nikafunua tu nini hiyo koti alikuwa amewekelewa. Naye mzee mwingine mwenye nilimkuta hapo nikamuuliza, huyu anaonekana mpaka miguu ni white, kwani amelala hapa? Amepigwa na barafu na hiyo mvua yote imelala. Akaniambia tumemcheji hii longi saa hii hakukuwa ameaga kabisa, lakini inaonekana ameaga. Ndio huyu mama ya bibi yake anafanya nini? Anaenda akipiga nduru. Mimi nikarudi nikasema huyu hata hajalea.
Ikawa vijana wengi wa hapa walikuwa na uchungu mwingi juu mtu wao ameaga, na wakafanya jinsi wamefanya kuchoma manyumba. Jana wananiombaga 20, sijui waongezee 50 je ya kikombe, wanasema niongezee kifao, labda alikunywa asubuhi na penye alienda labda hiyo pesa ikufika ya kibarua, akapata ya 1 hour, akawamukia asubuhi ya deni. Ananiambia mama fulani nipe 20 ama 30, kesho nitakurudishia.
Watoto wetu hata sijui kama wengine watapata watoto. Watoto wetu kukunywa. Mtu akitoka kazi na ni kibarua ya 250 afanyi chochote, ni kukunywa tu.
Vijana wengi hapa kuna wenye wako na bibi na watoto, lakini kwao manyumbani hawasaidii. Inakuwa ni jukumu kubwa mama mzigo kuwa yake peke yake. Enyewe ni bwana yako, lakini huwezi ukamtupa. Wanakuja wakiwa wamejikojolea, wanajipupulia, unakaa na yeye hivyo hivyo. Itakuwa aibu, lakini mama unajaribu kufunika mtoto asijue, juu akijua labda tafuata ile tabia baba yake.
Na tumekuja hii area ya St. Cortez. Shauri kuna mtu mmoja yetu tumeweza kupoteza mtu hapa ambaye wananchi wamepatikana asubuhi akiwa ameaga akiwa kwa barabara, na wananchi walikuwa wanashuku ni kama alikuwa amekunywa pombe kwa nyumba ambaye ni jirani, ambapo waliweza shauri ya hasira wameenda pale na wakaweza kuchoma nyumba za watu wawili ambao wanashukiwa na ni wapikaji wa pombe. Na kusema ukweli ni kwamba hao watu wenyewe ambao ni wenye kupika pombe, hakuna mtu anaweza kukubalia kitendo aina hiyo. Na sisi hata kama polisi ni watu tumeweza kuwa tukishika tukipeleka kotini, na mzee mmoja ambaye amechomewa nyumba ako na miaka karibu 90, tumepeleka kotini mara kama 4, akienda shauri ya umri wake anawachiliwa. Lakini tunashauri wananchi kwamba wasichukue sheria mkononi. Kukitokea jambo aina hii waweze kujulisha polisi and then tuweze kuweza kuchukua hatua ambayo inafaa.